Na kwa wale wananchi ambao watakuwa na shida au wataona ugumu wa kufanya wiring kwa sababu gharama ya wiring ni kubwa, TANESCO tuna kifaa tunakiita UMETA. UMETA maana yake ni umeme tayari. Kifaa hichi kinamsaidia mwananchi ambaye ana nyumba ndogo isiyozidi vyumba viwili. Kifaa hichi mkandarasi kwa mkoa wa Katavi amenunua vifaa hivi 250 kama ofa kwa wateja wake wapate umeme. Wananchi wa Katavi mjini wameshanunua, wameshachukua vifaa 60, vimebaki vifaa 190. Kwa hiyo mwananchi wa Shukula na Isengule, wahi fursa hii upate umeme wa bei nafuu. Kifaa hichi mkandarasi ameshakilipia, kinauzwa shilingi 36,000 kwa bei ya TANESCO, lakini kwa kuwa mwananchi mkandarasi ameshakulipia, ukisema unataka umeme na uko ndani ya mita 30, utalipia shilingi 27,000 tu na utajaza pale kwenye fomu kwamba unataka nini, UMETA.
Nimesikia sikia juu hapo kwamba imesema shilingi 27,000. Swali langu ni kwamba unapolipia hiyo shilingi 27,000, kuna sababu tena ya kulipia ile 27,000 kwa maana ya kutoa umeme pale kwenye mita hadi ndani ya nyumba yako?
Kifaa utakichukua bure tu, vitu vyote mkandarasi ameshalipia, utagharamia shilingi 27,000 tu ya kutoa umeme pale kwenye nguzo mpaka kwenye nyumba yako. Ndani ya mita 30 utalipia shilingi 27,000.
Hapo kwenye mfululizo ndani ya siku nikinunua umeme wa shilingi 5,000, ndani ya siku 3-4 umeme hamna, luku imekwisha, umeme unazima, na kuja kununua tena umeme mwingine mpaka sasa 28,100.
Kwa hiyo kuna katika hayo majibu yako, la kwanza fundi atakuja kuhakiki mita yako kama ni ya grade yako, yani ni ya kundi lako, ya taarifu yako. Akihakika kuta ni sawa, basi wataangalia mfumo. Kingine kinachopoteza umeme ni wiring. Mkandarasi anayekufanyia wiring akikushauri tumia vifaa bora vya umeme, wiring bora ya umeme, kanunue wiring bora ya umeme. Ukitumia wiring ambayo ni ya bei rahisi sana, inapelekea kupoteza umeme, pia inaendelea kula gharama kwako, inakuwa ni hasara kwako. Ni bora ukagharamia UMETA, ukaweka umeme, ukakusanya fungu ili uweke wiring ambayo ni bora. Kwa umeme unapotea kwa makundi mawili: matumizi mabaya kwa kutumia vifaa bora vibaya vya umeme, matumizi yako kuacha vifaa vya umeme vinawaka muda mrefu, na tatu, wiring yako ikiwa sio nzuri.
Naitwa Musa Bakari. Kwa umeme uliofika hapa kwetu kijiji cha Isengule kimetuongezea fursa sana. Kwa upande kama unavyoona hapa, tunafungua tu ofisi, tunarusha saizi miziki hapa kompyuta. Sio kama zamani tulikuwa tumehangaika sana. Yaani imeongezeka fursa nyingi kwa vijana hapa Isengule. Na hata hivyo mji tunazidi kuendelesha, tunazidi tunaboresha sana yani.
Kwa jina naitwa Flora George Mwakasege. Mimi ni fundi cherehani, nipo hapa Karema, pia ni mjasiriamali. Zoezi la umeme tumelipokea kwa mikono miwili. Kwanza zoezi la umeme lilikuwa ni changamoto kwetu. Tulikuwa tunasikia tu umeme umeme, tulikuwa tutegemei kama tutapata. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani akatuhakikishia kwamba atahakikisha kila kijiji kinapata umeme. Tunamshukuru Rais, tumepata umeme kwa kijiji chetu. Sasa hivi tuna enjoy kwa kweli. Sasa hivi mimi nashona na kanyaga tu, sihangaiki tena. Na kanyaga tu, natumia umeme. Natumia umeme, nashona bila shida, na pia kijiji chetu kimebadilika sasa hivi. Yaani hata nikitoka naenda nyumbani barabara yote naona ni umeme. Stendi yetu ina umeme, mwanga wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi tuna enjoy kwa kweli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mungu azidi kumpa afya njema. Tunawashukuru TANESCO. Pamoja na kwamba sasa hizi tena wamekuja na hicho kifaa ambacho kinafungwa bure. Mimi nawashauri wananchi wenzangu wana Karema, hii fursa inatakiwa tuichangamkie. Kila ambaye hajaweka kwa kweli aonane na watu wa TANESCO ambao sasa hizi tayari wako hapa wanapatikana muda wote. Na sio wachoyo pia, wana namba zao, wanatuachia namba. Kwa kweli na si wana Karema wenzangu tujitahidi angalau mpaka kufikia Januari kila mtu ameweka umeme.